Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tupo darasani hapa kwa ajili ya kuelimishana hili na lile. Na leo hii kama tunavyoona kwenye ubao hapa, tutakuwa tuna ilmu sarfi, ilmu ya sarfa, kwa maana almada, mada yetu ya leo itahusiana na ilmu asarfi. Aizaa talibati, darsuna lihadha alyawm unwanuha mawazinu thulathiyati fi lmadhi walmudhari'i. Mawazinu thulathiyati, mizani za vitendo vyenye harfu tatu, fil madhi wal mudhari'i, katika upande wa kitendo madhi na kitendo kile kitakachokuwa kinaendelea, kwa maana kitendo cha sasa na halafu. Darasa letu leo litakuwa lina anwani inayosema mawazinu thulathiyati, mizani za vitendo vyenye harfu tatu, fil madhi wal mudhari'i, katika upande wa kitendo kilichopita na kile kitakachokuwa kinaendelea. Tumefahamiana vizuri eh? Darasa letu kwa upande wa somo la sarfa litahusiana na mawazinu thulathiyati, mizani za vitendo vyenye harfu tatu. Tutaona vitendo vyenye harfu tatu mizani zake ni ngapi kwenye upande wa kitendo kitakachokuwa kimepita, lakini na kitendo kitakachokuwa kinaendelea kitakuwa kina mizani ngapi? Kitendo kilichopita chenye harfu tatu ambacho ni mujarrad na kitendo chenye harfu tatu ambacho ni mudhari'u tena mujarrad kitakuwa kina mizani ngapi? Fuatana na sisi ndugu mtazamaji, mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah tutapata faida yoyote. Na tunaanza kwa kusema hivi: amma thulathiyu lmujarradu, ama kitendo chenye harfu tatu kilichokuwa ni mujarrad. Na mujarrad tumesema mujarradu thulathi ni kitendo chenye harfu tatu za asili. Mujarradu thulathiyu ni kitendo chenye harfu tatu asilia. Kwa hiyo tunasema amma thulathiyu lmujarradu, ama kitendo chenye harfu tatu kilichokuwa ni mujarrad, hakijazidishwa hata harfu moja, harfu zake zote ni za asili kwenye jengo lake la madhi. Falahu sittatu auzanin, kitendo kama hicho kitakuwa kina mizani ngapi? Kina mizani sita. Kwa upande wa madhi tutaona hivyo, lakini na kwa upande wa mudhari'u tutaona hivyo. Ama thulathiyu lmujarradu, ama kitendo thulathi kilichokuwa ni mujarrad, kwa maana hakijazidishwa harfu yoyote katika harfu zake za asili, haijaingiapo harfu moja katika 10 kwenye neno saaltumuniha, bali ziko kwenye asilia. Ama kitendo chenye harfu tatu kilichokuwa ni mujarrad, hakijazidishwa hata harfu moja, falahu sittatu auzanin, kina hicho mizani sita.
Na kwa hapa tumejumuisha pamoja fil madhi wal mudhari'i, katika madhi na mudhari. Kama tutakavyokitamka kwenye madhi, pia tutakiona kwenye mudhari'u kinatamkika vipi. Uzani wa kwanza wa kitendo chenye harfu tatu kilichokuwa ni mujarrad kwa upande wa madhi, tuna kitendo kinachotamkika faala. Hebu tusemeni kwa pamoja, faala, faala. Hichi kitendo ni maftuhul aini, lakini ni mujarradu thulathi, ambacho tunaambiwa kitendo kitakapokuwa ni thulathi tena ni mujarrad, kina mizani sita. Tunaanza uzani wa kwanza, semeni faala, ambao mudhari'u yake itakuwa yaf'ulu. Semeni faala yaf'ulu. Uzani wa pili faala yaf'ilu. Uzani wa tatu faala yaf'alu. Ina maana mpaka hapa tunaona kwamba kitendo faala mudhari'u yake inaweza ikaja kwenye njia tatu, ikawa ni madhumumul aini faala yaf'ulu, au mudhari'u yake kitendo faala inaweza ikaja ni maksurul aini faala yaf'ilu, au kitendo faala hicho hicho madhi mudhari'u yake inaweza ikaja faala yafalu. Tumefahamiana eh? Kuonyesha kitendo thulathi, kuonyesha kwamba kitendo chenye harfu tatu maftuhul aini, kitendo chenye harfu tatu ambacho ni maftuhul aini kina njia tatu katika mudhari'u yake. Mudhari'u yake ina njia ngapi? Inaweza ikaja kwa njia tatu. Tunaanza, semeni faala yaf'ulu, mithlu, mfano qatala yaqtulu, nasara yansuru,
Nasara yansuru.
Faala yaf'ilu.
Faala yaf'ilu.
Ina maana mudhari ni maksuru laini, mshaiona? Mithlu rajaa yarji'u,
Rajaa yarji'u.
Daraba yadribu.
Daraba yadribu.
Ehe, uzani wa tatu faala yaf'alu,
Faala yaf'alu.
Mfano fataha yaftahu,
Fataha yaftahu.
Dhahaba yadhhabu.
Dhahaba yadhhabu.
Ehe, uzani wa kwanza ulikuwa ni faala na mudhari yake yaf'ulu. Uzani wa pili ni faala lakini mudhari yake yaf'ilu, na uzani wa tatu ni faala lakini mudhari yake yafalu, kwa maana maftuhu laini. Faala mudhari yake inaweza ikaja ni madhmumu laini yaf'ulu, au hiyo hiyo faala, kitendo faala yani chenye kilichokuwa ni thulathi maftuhu laini, kilichokuwa ni thulathi mudhari yake inaweza ikaja yaf'ilu, ukasema hivyo. Lakini faala hiyo hiyo mudhari yake inaweza ikaja faala yafalu. Sasa anaweza kujiuliza mtu, hivyo mimi Basi kitendo chochote kilichokuwa kina uzani wa faala, basi mudhari yake vyovyote nitakavyosema tu, au sio? Vyovyote nitakavyosema sikosei. Tunasema vyovyote utakavyosema utasema, lakini fasaha ya lugha na usawa wa lugha ni vile wanavyotamka wenyewe Waarabu, na hasa vile alivyotamka Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ndio inakopatikana fasaha ya lugha. Tuko pamoja hapo? Mfano katala, wewe ukasema yaktalu, utafahamika, lakini utakuwa umeitia kasoro lugha ya watu, hujatamka lugha faswaha. Au katala, unaweza ukasema wewe yaktilu, kwa sababu faala yafilu, au sio? Lakini lugha faswaha ni hii uliowekewa hapa, ndiyo Mungu aliyoitamka kwenye Qur'ani na ndiyo anaotamka Warabu, katala yaktulu wa yaktuluna. Tumefahamiana, wa yaktuluna nabiyina. Mungu hajasema wayaktiluna nabiyina wala hajasema wayaktaluna annabiyina, bali alisema yaktulu. Hiyo ndiyo lugha faswaha. Lakini kama utasema yaktalu, huwa yaktalu mathalani, huwa yaktilu, tafsiri itabakia pale pale, lakini utafahamika huyu hajajua nini lugha. Ulikuwa wapi? Nyevu hospitali. Itakuwa ndo lugha gani? Haya, fulani ulikuweko wapi? Nyevu hospitali. Atazingatiwa katamka, lakini si msamiati mzuri wa lugha ya Kiarabu. Kadhalika nasara, kitendo hiki mudhari yake itakuwa inazunguka hali tatu, lakini fasaha zaidi, fasaha na ndio unaotakikana utumie unaposoma lugha ya watu. Nasara yansuru, tumefahamiana, useme nasara yansuru, kwa sababu Mungu ndivyo alivyotamka katika Qur'ani. Tumefahamiana eh? Wayansuraka Allahu nasran aziza, hajasema wayansiraka wala wayansaraka, bali wayansuraka Allahu nasran aziza. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikiwa wewe unazungumza lugha ya Kiarabu na unazungumza na Mwarabu mwenyewe, pengine katala ukasema yaktalu au yaktilu au nasara, mudhari yake ukaja ukaitamka yansaru yansiru, anakufahamu na atakujua tu kwamba bado sheria za kilugha au uzoefu wa lugha ya Kiarabu wewe hujaupata. Kwa hiyo wewe unatakikana utamke kwa faswaha ya Qur'ani, kwa sababu ndiyo lugha faswaha. Kadhalika faala yaf'ilu, mifano uliyotolewa rajaa yarji'u. Ukisema yarji'u, hapa ndo umetamka quality ya lugha ya Waarabu. Tumefahamiana eh? Kuliko kusema rajaa yarja'u au ukasema rajaa yarji'u, utafahamika na mara nyingine hata maana haibadiliki, lakini utakuwa hujatamka vizuri. Dharaba yadhribu, tumefahamiana. Faala yaf'ilu, ina maana ukisema yadhribu umetamka kama Mwarabu japo mweusi, lakini ukisema yadhrabu, hata uwe ni Mwarabu utazingatiwa wewe unaharibu lugha, ni Arabi wewe, si Mwarabu wa pale mjini. Au kaja ukasema yadhurubu, utafahamika, na kuna wakati maana itabadilika na kuna wakati maana ndiyo ile ile, lakini lugha fasaha, kwa vile umekusudia dharaba amepiga, yadhribu anapiga, itakulazimisha useme yadhribu. Na vitendo hivi unatakikana usome sana hii lugha ya Kiarabu, wasikilize Waarabu, uzingatie sana lugha ya Kiarabu kupitia Qur'ani, namna Mungu alivyoitamka misamiati ya nini ya lugha, musamayati, yani maneno yale yaliyotamkwa. Sisi ndio huwa tunasema msamiati, lakini kiasili musamayati. Tumefahamiana eh?
Kwa hiyo tunasema kwamba mizani za vitendo vyenye harfu tatu kwa upande wa kitendo kilichopita na kinachoendelea. Tukasema amma thulathiyul mujarrad, ama kitendo thulathi ambacho hakijaongezwa harfu yoyote kwenye jengo lake la madhi, kwamba kiko harfu tatu, falahu sittatu auzani, kitendo hicho kitakuwa kina mizani sita kwenye madhi na nini na mudhari. Tukasema fa'ila yaf'alu, yaf'ulu, fa'ila yaf'ulu au fa'ala, uzani wa pili yaf'ilu, na uzani wa tatu fa'ala yaf'alu. Tumefahamiana eh? Na tunasema kwamba lugha asili kabisa, fasaha ya lugha utamke hivi. Ukitamka kinyume cha hivi utazingatiwa na utafahamika na utasomeka kwamba hujui hiyo lugha wenyewe. Tumefahamiana vizuri. Sasa uzani wa nne, semeni fa'ila yaf'alu.
Fa'ila yaf'alu.
Uzani wa tano fa'ila yaf'ilu.
Fa'ila yaf'ilu.
Fa'ila yaf'alu.
Fa'ila yaf'alu.
Fa'ila yaf'ilu.
Fa'ila yaf'ilu.
Ina maana kitendo thulathi mujarrad kinaweza kikaja katika hali ya maksuru laini. Tumefahamiana eh? Si vile vitendo tulivyovipita nyuma hapo tumesema vimegaika namna tatu, maftuhul aini au sio, na nini, maftuhul aini na nini, maksurul aini na wa nini. Ehe, ndo hivi tunavichambua zaidi tu. Inanishinda hivyo. Ala. Haya sasa nimeipatia. Tumefahamiana eh? Ni vile vile usipate shida, maftuhul aini ambayo imekuwa na mudhari yake inatembea kwenye njia tatu. Tumefahamiana? Sasa tunakwenda kwenye ile kitendo namna ya pili, maksurul aini, lakini ndo hapa tuko kwenye mizani. Kwa hiyo tunao uzani wa fa'ila yafalu na fa'ila yafailu. Tumefahamiana eh? Haya, tunakwenda fa'ila yafalu, semeni
Fa'ila yaf'alu.
mfano alima ya'lamu,
Alima ya'lamu.
fahima yafhamu,
Fahima yafhamu.
fa'ila yaf'ilu,
Fa'ila yaf'ilu.
hasiba yahsibu,
Hasiba yahsibu.
naima yan'imu.
Na'ima yan'imu.
Haya, tunarejea tena fa'ila yaf'alu,
Fa'ila yaf'alu.
alima ya'lamu,
Alima ya'lamu.
fahima yafhamu,
Fahima yafhamu.
fa'ila yaf'ilu,
Fa'ila yaf'ilu.
hasiba yahsibu,
Hasiba yahsibu.
naima yan'imu.
Na'ima yan'imu.
Haya, tunasema hivi, uzani wa nne katika mawazinu thulathiyati fil madhi wal mudhari, kwa sura tuliyoweka hapa, tunacho kitendo fa'ila mujarradi thulathi kwa uzani wa madhi na kwa uzani wa mudhari'u tutakitamka yaf'alu. Kwa hiyo tutasema fa'ila yaf'alu. Tumefahamiana eh? Mfano tuliopewa alima ndiyo sawa na fa'ila, mudhari'u ilikuwa yaf'alu na hapa tumesema nini? Ya'lamu. Kwa hiyo hapa lugha fasaha useme alima ya'lamu na usije ukasema alima ya'lumu, usije ukasema hivyo, wala alima ya'limu.
Tumefahamiana? Bali useme alima ya alamu, wala usije ukasema kwamba alima ya alumu, hakuna kitu hicho. Tumefahamiana eh? Na fahima useme vipi? Yafahamu. Fahima yafahamu. Sasa uzani wa tano ambao faila yafalu, faila yafailu, tukasema hasiba yahasibu. Tumefahamiana? Hasiba yahasibu. Na hii hasiba unaweza ukasema hasiba, ukasema vipi? Yahasabu, yahasabu. Angalieni mizani si hizi mbili, faila yafalu, faila yafailu. Tumefahamiana? Kwa hiyo kitendo alima unaweza ukasema alima yaalamu au alima yaalimu, lakini ufasaha useme alima yaalamu, fahima yafahamu. Tayari? Na kitendo hasiba kwa uzani wa faila yafailu, kwamba unaweza ukasema hasiba ya hasibu. Tumefahamiana? Na ukasema hasiba ya hasabu, inakubalika. Ayahasibu linsanu au ayahasabu insanu. Hata Shehe Mutawali kule anasema ayahasibu linsanu, sio ukasema lo, shehe keshakosea, hujui lugha. Ilikuwa lugha inaruhusu kusema ayahasabu na kusema nini ayahasibu, kwa sababu faila yafaalu kwa maana hasiba ya hasabu, au faila yafailu kwa maana hasiba ya hasibu. Kwa hiyo ya hasibu au ya hasabu vyote utafahamika eh? Tumefahamiana? Usije ukasema ya hasubu tu, ya hasubu hakuna. Ya hasubu itakuwa na hesabu na kitendo kitakuwa ni hasaba, na kitendo chetu hiki sio hasaba, ni hasiba. Tumefahamiana eh? Ya hasibu au utasema nini? Ya hasabu, wala huwezi ukasema hasiba ya hasubu, itabidi iwe hasaba ya hasubu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tuna mfano hapa naima, tumeona huu naima ya naimu kwa faila ya failu, lakini itajuzu kusema naima yan'amu kwa faila ya faalu, lakini ufasaha zaidi ni hivyo tulivyokuandikia juu ya ubao. Tunafahamiana vizuri. Mwisho uzani wa sita ni faula yafaulu. Faula yafaulu, kitendo thulathi mujarrad kinaweza kikaja katika uzani gani? Faula, malumumu laini hiyo eh? Hizi tatu zilikuwa mizani hizi ziko katika maftuhu laini, na mizani hizi mbili zilikuwa ziko kwenye maksuru laini, na uzani wa sita faula ni madhumumu laini. Lakini hizo ndo zinaitwa mawazinu thulathiyati fil mali wal mudhari, kwamba kitendo mali mujarrad kina mizani sita. Kitendo mali thulathi mujarrad kina mizani ngapi? Sita, kwenye mali na kwenye nini na kwenye mudhari. Hapa tumechanganya kabisa ili tusiweke vipande vipande. Kwa hiyo angalieni vizuri, faula yafaulu mudhari yake ina njia ngapi? Moja tu, sio uzani wa mwisho. Kitendo kitakachokuja katika uzani wa faula mudhari yake ina njia moja, wakati ambapo kitendo kitakachokuja katika uzani wa faala ni mudhari yake ina njia ngapi? Tatu: yafaulu, yafailu, yafalu. Kadhalika tumeona kitendo kitakachokuwa ni maksuru laini thulathi mujarradi Kina mizani ngapi? Mbili kwenye mudhari. Fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'ulu. Ina maana hizi sita ndo tunahesabu ni mizani kwa upande wa madhi, na hizi sita tunahesabu ni mizani kwa upande gani? Wa mudhari. Tumechanganya pamoja. Kwa hiyo usije ukasema hata siku moja kwa kitendo thulathi kilichokuwa ni madhumumu aini, halafu kwenye mudhari ukataka ukilete kiwe maftuhu. Hakuna. Semeni faula yaf'ulu, faula yaf'ulu, karuma yakrumu. Mshaiona hii? Kitendo kikiwa ni madhumumu aini, aini almudhari yake inakuwa ni madhumumu alaini. Mfano karuma yakrumu. Semeni sharufa yashrufu, sharufa yashrufu, amekuwa mtukufu. Semeni hasuna yahsunu, hasuna yahsunu.
Hasuna
Ehe, usije ukasema hasuna yahsinu, hata huzingatiwi, utakuwa umeharibu kweli kweli, huchukuliwi hata kuwa ni nani. Usije ukasema hasuna ya hasinu, wala usije ukasema hasuna ya nini ya hasanu, bali hasuna ya hasunu. Bauda yabudu. Tumefahamiana? Abada yaabudu, usije ukasema yaabadu au yaabidu. Kwa nini? Nini huo mfano sio tuliokusudia hapo. Mfano kabuha, huo ndio tuliokusudia. Kabuha yakbuhu, ule abada umetangulia ule mitu. Kabuha yakbuhu. Tumefahamiana eh? Fiilu tunakariri na tunamalizia. Fiilu thulathi mujarrad madhi ikiwa ni madhumumu alaini, mudhari yake ina njia moja tu, nayo aini fiili mudhari kuwa ni madhumumu. Tumefahamiana? Mfano unasema karuma yakrumu, usije ukasema karuma yakramu wala karuma yakrimu, bali karuma yakrumu. Kwa nini? Hii fiilu ni madhumumu laini thulathi mujarrad. Kadhalika sharufa yashrufu, hasuna yahsunu. Tumefahamiana eh? Ama kile ambacho kitakuwa ni thulathi, kitendo thulathi, mizani za thulathi ndo zinafahamika hapa katika mizani sita hizi, mizani za thulathi maftuhu laini, mizani za thulathi maftuhu laini katika mizani sita zinatambulikana, mudhari yake ina hali tatu. Fasaha ni hiyo tuliyoieleza na usome zaidi, na fasaha ni ile iliyotumika katika Qur'ani. Lakini kama utasema pengine dharaba yadhrabu, dharaba yadhrubu, pia utakuwa unafahamika fahamika. Tumefahamiana eh? Hujachupa mpaka moja kwa moja. Kwa hiyo ziangaliwe vizuri. Mizani tatu hizi ziko kwenye maftuhu laini, mizani mbili ziko kwenye nini? Maksuru laini, na uzani mmoja wa mwisho wa sita uko kwenye madhumumu alaini, ambapo tumesema kitendo thulathi ima kinakuwa ni maftuhu laini au maksuru laini au kinakuwa nini? Ehe. Sasa zingatia kitu cha ziada. Pengine unataka hapa ulete mudhari au hapa kati hapa katala yaktulu, unataka ulete sio mudhari, unataka ulete fi'lu amri. Tumefahamiana? Pengine katala ameua, unataka useme ana haya, tuweke huku mwisho ndio itakaa vizuri. Pengine baada ya fi'lu mudhari unataka ulete fi'lu gani? Amri, iwe madhi mudhari'u na iwe nini? Kwa hiyo utasema katala yaqtulu, Kwa vile hapa aini mudhari'u ni madhumumu, amri yake itaanzia nini? Dhame. Katala yaqtulu uqtul. Tumefahamiana? Kitendo kikiwa ni madhumumu aini, kitendo kikiwa ni madhumumu aini kwenye mudhari'u, sio madhumumu aini kwenye madhi. Tufahamiane vizuri. Kitendo kikiwa ni madhumumu alaini, kwa maana aini fi'li mudhari ni madhumum, kama katala yaktulu, amri yake unaanzia kwa nini? Dhame. Katala yaktulu, amri yake unaanzia nini? Dhame. Katala yaktulu uktul. Nasara yansuru unsur, usije ukasema insir. Tumefahamiana? Haya, tunacho kitendo ya rajaa yarji'u, ikiwa aini mudhari'u, ikiwa ainu fi'li mudhari ya kitendo thulathini maksuru aini, amri yake inaanzia nini? Kasra. Inaanzia nini? Semeni rajaa yarji'u irji',
رجع يرجع ارجع.
daraba yadribu idrib.
ضرب يضرب اضرب.
Kadhalika aini almudhari'i, ikiwa aini almudhari'i ikiwa ni maftuh, tumefahamiana, basi amri tazia kasra. Semeni fataha yaftahu iftah,
فتح يفتح افتح.
dhahaba yadhhabu idhhab,
ذهب يذهب اذهب.
alima ya'lamu i'lam,
علم يعلم اعلم.
fahima yafhamu ifham,
فهم يفهم افهم.
hasiba yahasibu ihsab,
حسب يحسب احسب.
naima yan'imu in'am,
نعم ينعم انعم.
karuma yakrumu ukrum.
كرم يكرم أكرم.
Kwa nini mudhari yake kama alivyosema katala yaktulu imekutana hapa mudhari yake karuma yakrumu, ni vitendo mbalimbali. Hiki ni madhumumu laini, hiki kilikuwa ni maftuhu laini, lakini kwenye mudhari ndo zimekutana. Karuma yakrumu, utasema amri, amri utasemaje? Ukrum, utasemaje? Ukrum. Kama katala yaktulu uktul. Sharufa yashrufu, amri yake ushruf. Tumefahamiana eh? Unaangalia hapa. Hasuna yahsunu, amri uhsun, usije ukasema i. Tumefahamiana, useme uhsun, uhsun. Hiyo ndo siri na ndiyo njia ya kutambua amri zake. Unaangalia kwenye aini fi'li mudhari hapa. Tumefahamiana, unaangalia yaktulu, yarji'u, yaftahu, unaangalia kwenye aini fi'li mudhari, aini ya kitendo cha mudhari. Usije ukahesabu harfu ya kwanza ya mudhari. Hii harfu ya kwanza ya mudhari ni hurufu mudhari tu hizo zinaitwa. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Zaidi na zaidi ni kukariri. Tumefahamiana eh? Zaidi na zaidi ni kukariri, ili likija somo jingine uwe umepata faida. Na hapa tunakariri sana kwa sababu hatusomi peke yetu. Wanaosoma zaidi ni watu walio nje ya sisi, na wengine ndo wanafaidika kwa kufuatilia darasa kama hizi. Huenda mwalimu wake aliposomesha alikuwa hayupo, huenda ikawa anacho kitabu hana mwalimu, huenda ikawa hakufahamu vizuri, na huenda ikawa kafahamu lakini atazidisha mafuhumu yake. Tumefahamiana eh? Kwa leo hii tutaweka hapa na ifahamike tu kwamba somo letu Ni la sarfa, na tulikuwa tuna mizani mawazinu thulathia, mizani za vitendo vyenye harfu tatu fil madhi wal mudhari, kwa upande wa madhi na mudhari. Mizani sita kwa madhi ndiyo hizi kwa vitendo thulathi mujarrad ambacho kinakuwa ni maftuhul aini, ima maksurul aini, ima madhumumul aini. Na mizani za mudhari'u sita ndiyo hizi, tumefahamiana eh? Kwa kufuatana na hali zile zile tatu, maftuhul aini, maksuru alaini na madhumumu alaini. Tumefahamiana eh? Kwa kufuatana na hali hizo, tunatarajia kwamba tutakuwa tumepata muangaza wote. Almuhimu kuisoma sana lugha ya Kiarabu ikiwemo Qur'ani, vile vitendo vya mudhari vyote vile vya thulathi tuwe tunavichunguza, ili baadaye tuvichunguze vitendo vya mudhari'u vya rubai, khumasi, sudasi. Ukisoma Qur'ani na wewe unasoma sarfa au unasoma lugha, lakini hujiulizi wala hupelelezi, au unasoma nahau hujiulizi wala hupelelezi haya maneno, mbona hapa limekuja na kasra, mbona hapa lina sakna, mbona hapa lina dhamma. Ikawa wewe huchunguzi, utakuwa hujajua unachokifanya. Wewe unachunguza mwisho wa maneno, mbona hapa limetiwa kasra. Kwa hii sarfa unachunguza kati kati ya neno. Tumefahamiana eh? Fasaha zaidi ni hiyo lugha iliyotumika kwenye Qur'ani, na mara nyingine hutumika isiyo ya Qur'ani ikawa inakubalika. Kama kwenye Qur'ani asili hasiba yasabu, lakini inakubalika kilugha hasiba ya hasibu. Ukasema yahasibu annama lahu akhlada au ayahasabu annama lahu akhlada. Tumefahamiana eh? Zaidi ni kukariri. Kwa hiyo kwa leo hatuna budi tuwashukuruni nyote kwa usikilizaji mwema na mahudhurio mema na chaguo jema, kuona kwamba ipo haja hata kama nyinyi ni wanawake kusoma lugha hiyo ya Kiarabu. Ilmu haina mwanamke wala mwanamume, ni wajibu ukipata nafasi usome, wakati ni ilmu ya kheri. Na hatuna budi tuwashukuruni nyote pia kwa juhudi yenu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu faida aieneze kwa sote na awajazeni kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.